Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana, tunasogea na mwingine wa mwisho aiza kumalizia kipindi chetu, wawili wamebaki. Vipi?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Oh. Ale.
Ale. Bwana, ndio jina lenyewe.
Ale. Abochi.
Eh?
Ah, ila sitokata kauli.
La
Mimi na brand yangu wanatumia sana kwenye kundi letu la wana Vyuza. Samani kama unaweza kuniruhusu nifanye hiyo brand.
Fanya hiyo hiyo brand. Bwana brand yake hiyo hapo. Bwana amesema kwamba ameomba brand yake hiyo hapo.
Basi tukaendelea.
Unaona bana? Yani pigo ile yenyewe nimelipenda. Yani tumpigie hata makofi jamani. Kumbe ni mtu mwenye brandi zake bana. Kwa hiyo kumweka wima ni kumkosea sana. Ah, naona umetisha sana.
Ya kawaida maisha yangu hiyo.
Ni kawaida ya maisha yako.
Afu kawaida maisha, afu nashukuru sana kawaida hii nimepata kutokana na kundi ambao naifanyia kazi wanavyuza. Wananisupport sana. Huwa nikifanya kitu kama hiki wanachukulia huyu jamaa anatafuta brand.
Wanakusupport sana.
Ndio maana nafurahi na kila mtu anafanya kitu kama hichi.
Kwa kuweza kumsaidia mtu huwa unamsaidia kwa sababu ana sherehe tu, aidha hata kwenye majonzi mnamsaidia?
Ah, swali nzuri. Sisi kama wanavyuza, utamaduni wetu kwanza ni kusaidia mtu kwenye tatizo. Ukiwa na sherehe yako au kitu cha furaha na kunatokea tatizo, hata mtu ameumia mguu, lazima kwanza tumfuatie mtu wa mguu.
Ndio.
Yani sisi tunasaidia sana matatizo.
Ndio.
Ukiwa kwenye wana Vyuza, sie tunaangalia sana tatizo la mtu liko aje, sio sherehe. Yani sherehe tunafanya tu, ila zaidi sana ni tatizo.
Tatizo.
Ya kusaidiana yani.
Hivi tatizo kwa Kiingereza unahitaji?
Au ukisema Kiingereza hapo sidhani kama naweza nikapatia.
Haujui.
Ya. Maana mimi sijawahi kusoma.
Ah, ise.
Sisomi kabisa. Mimi ni mjanja, maana wana Vyuza ndio wamenipa ujanja, ila sijawahi kusoma.
Ndio. Wewe mjanja sana. Yaani wewe mjanja kweli.
Wewe ndio unasema hivyo, mimi sidhani kama mimi ni mjanja. Mimi najua ni mwana Vyuza tu, nafurahi kwa mwana Vyuza.
Sawa, naona umepiga kidogo.
Asante.
Ndio vitu vyako.
Na kawaida yangu hiyo huwa nafanya wana.
Ndio kawaida yako. Sawa, nataka nikuulize swali. Hivi Krefisa unatumia Krefisa ngapi ili uweze kulewa?
Ah, sidhani kama ukisema Krefisa nisema sisomi, ila ninaweza nikasema Krefisa ni sadaka.
Krefisa ni sadaka.
Sadaka.
Oh.
Sadaka zangu kwa kanisa au kwa vitu vingine?
Ah, Krefisa ni kinywaji ambacho sijui huwa unatumia Krefisa ngapi ili uweze kulewa?
Oh. Mimi kwanza sio mtumiaji sana wa vilevi. Yeah.
Yeah.
Maana wana Vyuza wenyewe pombe haihitajiki sana.
Haihitajiki.
Yeah, ukiwa mlevi kwa wana Vyuza watakutoa mapema. Mimi sio mtumiaji, naweza nikakunywa chupa mbili au tatu za Igo tu afu nikawa fresh.
Asante sana. Bwana, mimi nimemuuliza swali lakini ameshindwa kujibu. Krefisa bwana ni jezi, sio kinywaji. Unaona? Lakini amepotea. Unaona? Ina maana kwamba afuatilie mambo ya nini ya mitandao. Bwana, nataka nimalize na wa mwisho sasa hapa. Ni challenge kidogo ambayo nimempa. Bwana, vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Ongea semaje?
Haya kupoa.
Na umesoma?
Ah, mimi nimesoma ya.
Umesoma kabisa?
Ya, mimi nimesoma.
Kwa Kiingereza wanasemaje kusoma?
Kusoma. Ah, kwa Kiingereza kusoma. Kusoma. Ah, sijui kabisa.
Haujui?
Mimi sijaingia huko. Huko kwenye Kiingereza huko labda Kifaransa kidogo.
Hujaingia.
Tunaweza tukakiongea hicho.
Sawa. Basi nataka unifafanulie kidogo kati ya mwongeaji na mzungumzaji kwa Kifaransa.
Parlementaire na hiyo imepita, hiyo imepita.
Basi hiyo ni challenge kidogo kwa wale labda tuendelee.
Yeah.
Hivi wanakutaga nani?
Ya, mimi ndio meya.
Meya mwenyewe.
Ya, meya wa wana viewers, meya mwenyewe.
Meya wenyewe. Mjani.
Sio meya mjani.
Sio mjani.
Sio mjani. Ni meya mheshimiwa.
Meya.
Kwa Kiswahili ni mheshimiwa.
Meya.
Mheshimiwa.
Kumbe hiyo meya bana. Mimi nikafikiri labda mmea ule wenyewe.
Hapana mjani, meya mheshimiwa.
Basi sawa. Labda una kitu gani cha kuweza kuzungumza kuhusiana na sherehe ya jana kwanza?
Sherehe ya jana kwanza ilikuwa yenye blandi. Kwa sababu kuna vikundi tofauti tofauti tulialika na vikakuja vikawakilisha, yani ikawa na blandi sana.
Ndio.
Na tukafurahi kwa sababu waliitika wito wetu.
Mlitisha sana.
Sana, hatujawahi kuboa.
Haswa kwa haya maji. Ise.
Hatujawahi kuboa blaza.
Yaani naonaga matukio yenu.
Hatunaga baya. Hatunaga baya.
Mmetisha sana.
Asante sana.
Bana muone kaka huyo hapo kuanzia chini hadi juu alivyokuwa amevalia. Yaani nguo ambayo alivalia jana sio hii hapa. Bana wao wanatisha sana. Wana viewer. Wana viewers hawa hapa.
Yeah, wana viewers.
Bana, una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na dada yetu ambaye aliweza kufanya party kubwa ambayo haijawahi kutokea kwa kuweza kutuletea hadi maji ambayo yamewekwa picha ya mtoto wake?
Ya kwanza hii ni jambo kubwa sana. Tunafanyaga masherehe ya mtoto Lea, lakini hii ilikuwa ni special.
Amazing sana.
Sana. Yani special, yani imetoka kiwandani cha Lea.
Kiwandani.
Kiwandani mwa Lea.
No. Mtoto naye anaitwaje?
Lea. Yani ni kiwanda chake.
Kwa kiwanda chake.
Cha Lea cha maji.
Bana, mimi nitakitafuta kipo sehemu gani hapa Tanzania? Si ndio hapo hapo?
Hapa hapa.
Au kimetoka Burundi? Kongo.
So Burundi ni hapa bado hakijapromotiwa.
Kwa hiyo ndio hivi tumeanza kukipromote hivi.
Ndio tumeanza mdogo mdogo.
Basi neno moja kwa ambaye ameweza kufanya sherehe hadi kufikia pali pazuri.
Kwanza cha kwanza. Mungu ambariki sana na asishie hapa.
Ndio.
Azidi azidi aendelee mbele.
Ndio.
Ili vitu viwe vikubwa na vyenye brand zaidi tofauti na hii ya jana.
Ndio.
Na watu wote tunataka watu wajae hata siku za mambele huko. Wajae zaidi.
Hivi mpo wangapi kwenye kundi yenu?
Kwenye kundi letu tupo watu 16.
16. Na mimi nikiongezeka na kuwa 17.
17. Tupo wengi.
Karibu ipo.
Ni wewe tu.
Ile karibu Marekani ipo.
Hatuna gabaya. Yaani wewe utakula mpaka utaenjoy.
Bwana.
Wewe ukiwa tu mgeni lazima ule na kuna vitu utaongezewa kama mwana viewers.
Ndio. Ndio.
Kama muonekano.
Bwana, mimi napenda sana. Shukrani sana.
Hatunaga mbaya sisi.
Shukrani sana kaka.
Asante sana kaka.
Bwana, ulikuwa nami Sato Nyumbani ndani official tukizungumza na wana viewers, na kuna baki na kaka wa mwisho hapa nataka niweze kuzungumza naye. Bwana, una kitu gani cha kuweza kuzungumza kuhusiana na sherehe ya jana kwanza?
Sasa ambayo ilikuwa ni pambe sana, full vibe, unyama mwingi. Kwa blaza nisema kitu kimoja.
Ndio.
Blaza, sherehe hii nani kundi ya wana viewers, kundi ya kawaida sana. Kwa ni kundi ya kipekee sana.
Ndio.
Basi kama nilikuja kwa mwanangu nataka mimi pia nije kwenye kundi lenu. Siku kama kufika tu blaza yangu, baada ya siku mimi nikaumwa.
Ndio.
Na bado nimeumwa, kwa hiyo nitakuja siku fulani afu ndo mtaniweka kwenye kundi lenu.
Ndio.
Na kuhusu mchango wa kuweka nyumbani nije kwenye kundi, kila kitu tutamaliza eti poa, hamna shida. Bado tuna taarifa mwana blaza yangu, mimi nikaumwa. Akafika hadi Mamboi.
Ndio.
Bado sija mwana member, bado nipo tu mtu, bado naomba yani. Ndio hivyo umeumwa mwanangu, poa nimeumwa. Kwa hiyo cha maana natakiwa upange siku ambayo utakuwa nyumbani kwenu, jambo mimi hivi naumwa, nipo nyumbani muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo mkija saa 9 sasa, yani mimi nipo muda wote.
Ndio.
Cha kujua hata sitegemei. Alifika hadi mtu 15. Maana wapo mtu, maana sasa hivi tuko mtu 16.
I see. Kwa hiyo ndo kaeneza 16.
Lakini bado mimi sijaingia kwa muda. Alikuwa bado hajaniweka hivyo kipindi hicho. Wakaja nyumbani niangalie, japo bado hujaona memba yetu kwa sababu umeumwa hivi na hivi. Kaja na bonge la zawadi bila zangu. Kwa hiyo kundi hapa ni kundi ya ajabu sana, ya kipekee, haijawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Mai hapa ndio kundi ya tambi kuingia. Sasa kundi wale kwenye kundi nyingi sana, ila kundi hapa ni kundi ya kipekee sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wengine wanaweza penda kuingia kwenye kundi letu waje wamfuate CEO inbox. Na sababu yani na mimi tu ataipenda. Yaani ukishindwa na hii kundi sidhani kama kuna kundi ambalo unaweza kutoboa. Yaani ukishindwa na hii kundi ya Viewers Family sidhani.
Hauwezi kutoboa. Du.
Maana bro imagine wewe unaomba tunaomba kitu fulani nataka kundi hivi naipendaga sana. Bado naomba hujakubalika. Baada bahati mbaya kaomba mimi naumwa.
Ukafanyiwa na surprise hapo hapo.
Afika maweni. Tumefika mambo zawadi yako mwanangu.
Zawadi.
Kwa hesabu sasa ni nyekundu tu 250,000. Nilifurahi sana.
Nyekundu.
Bro hapa ni serious wapangi, bro hapa ni serious kabisa. Mungu ndio shahidi wangu. Siongopei. Ndio. Na wewe sasa kuna kiatu ninunua kiatu elfu ya laki ni 20,000. Sikuwa hela za wana viewers mbona hiyo kiatu mko hapa kwa sherehe. Na hisi siku wapi ulikuwa na shoot, kwa hapa kiatu fulani nyeusi hivi. Sasa ikawa nakumbukumba vipi? Kwa hela za wana viewers family. Kwa bro hapa ni kundi ya kawaida sana, ya kipekee kifupi.
Du.
Yaani ukishindwa na hili kundi hauwezi kutoka kundi hapa kwa Nyarugusu. Kwa hiyo ningesema ndugu zangu naomba shukrani sana.
I see.
Shukrani sana na washukuru sana. Ndio hivyo. Kwa hiyo kundi na upendo, kundi zuri sana.
Ndio.
Japokuwa tuna utani ila mambo ugomvi waga hatuna.
Kama alivyoambia mwanadada hapo mama na Malea, tunamheshimu sana. Kuna mtu anaweza kuti bibi nakupenda hivi na hivi, ambie eti haiwezekani, maana wenyewe anajua sisi tulivyo.
Ndio.
Japokuwa na wiki moja ila nishawazoea. Ni watu wazuri sana.
Ikitokea sasa labda kama jana mmetokea vurugu kwenye party yenu ya birthday, labda kitu gani ambacho huwa mnakifanya sasa baada ya kutokea?
Tunaomba radhi bro. Ewe. Unajua kama mimi nimekosea rafiki yangu, naambia mwanangu samahani kidogo, mimi nimekosea, mimi ni binadamu, sijakamilika, imetokea mistake, kwa hiyo naomba radhi moja mbili tatu, lazima atakuwa mwenyewe atazua. Huyu mtu ajua kosa yake ni ipi, lazima utamsamea huyu mtu. Wewe unaweza kumkosea, kama wewe ndio unakosa. Mimi najua nimekosea kweli.
Ndio.
Nakuja kwako naomba nisamee, hatujirudia tena. Na wewe pia unauza, lazima utanisamee. Kwa hiyo kwenye kundi letu wana viewers, samahani ni jambo muhimu sana. Ni kama wimbo tuseme, ni verse kubwa kwenye kundi letu. Neno samahani, tunajiheshimu sana kwenye kundi letu wana viewers.
Na wakubali sana.
Hapo asante.
Mmetisha sana. Basi neno la mwisho sasa kuhusiana na ule ugomvi ambao ulitokea jana.
Kwanza naweza ongea ule blaza alikoseaga sana. Kwa hiyo amefanya mistake kubwa sana. Maana haiwezekani. Kwa sio wanaume kwanza, sio yeye tu. Mimi hapo nyuko hapa, bora nisikie dada yako anatoka na mtu fulani. Nisione. Kitu nasikia tu dada yako na fulani. Ah, nisione. Lazima kiwa lazima nita kale kajila nitaumia kidogo. Na utamuoa. Lazima utaumia kidogo. Sasa blaza, kosa alifanya kubwa ni ile anadai kushare kundi moja. Ndio kosa kubwa. Maana sio tu ile sherehe jana. Maana huu mwezi wa 8 ambapo tupo hivi tarehe 29 tuna sherehe.
Na sherehe nyingine.
Kuna mwanafunzi mwanamemba wetu ambao alipata diploma. Kwa hiyo kuna party ambayo tunaandaa, ila hatujataka kama itakuwa sehemu gani. Ila tutatangazia watajua tu. Lazima tena utawalika. Tena dada yake. Kuna ambaye tena atamtaka dada yake ni mrembo. Pia dada yake nitokea kumpenda.
Ulitokea kumpenda?
Na mimi hapa naongea usema hapa siongopei.
Kumbe bana kuna watu ambao wamemkubali sana dada yako, unaona? Usiweke hasira na usiwe unakuja naye kwenye sherehe. Utatapeliwa, utaibiwa. Muda sio mrefu utaona mashemeji wengi.
Jambo muhimu tu. Waambie sio wao. Kale dada yake na kaka yake umoja atoke. Umoja atoke kwenye kundi ndio cha maana. Umoja mleft atoke. La sivyo ataumia. Yani lazima atagombana sana. Maana bro hataki kuona dada yake akiwa sana na wanaume. Yani hataki. Nasikia. Jamii kuwepo. Yani kila kitu jana niliona kila kitu mimi. Maana tulikuwa kule muda nilikuwa bado napana huduma maji nini pale. Msikaji alikuwa anatumia shisha. Nasikia? Ya kwanza ikaisha. Akamwambia oya niwashie nani hapo?
Fegi.
Hiyo fegi hapo. Ndio sasa kaka mtu sakaona. Umeona tabia yako hiyo, ndivyo wewe ni malaya na nini? Hadi nje fuja ambia blaza acha hivyo.
Sasa akamtia kofi mara ya kwanza.
Baada hapo akatoka hadi nje. Bro akatoa hadi mkanda.
Anataka mpige
Alimchapa mkanda nje. So alitaka mimi nilionaga jadisiwa bro, nilionaga mwenyewe. Nilitoka hadi nje nikaona. Akamwambia blaza hapa vitu gani hivyo? Kuna dada yake tayari ashakuwa. Wewe zipigo za kiwake. Acha hivyo. Kwa hiyo cha maana babangu. Wanatakiwa kati ya yeye kaka mtu na dada mtu mmoja ndio kwenye kundi.
Ndio la mwisho.
Bado ataumia yeye, ndio shauri wangu. Kwa hiyo cha maana mmoja ndio kwenye kundi. Maana yani watagombana sana.
Haya. Bwana, mimi nimependa sana muda wako.
Haya poa.
Labda nikipata nafasi nitakuja kuzungumza nawe siku nyingine.
Mimi naishi na klasi ya 10, potea 9 ndo Mamboi pale.
Sawa, asante sana. Asante sana. Bwana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza na wana viewers. Bana amesema kwamba dada yako sio unaenda naye kwenye sherehe utaumia sana na utakuwa unapitia wakati mgumu kwa sababu lazima uwe na jealous na kama maumivu fulani hivi ukiona dada yako ana mtu wake. Bana, kwa wale wanatufuatilia Da Priska, mimi nakukubali sana japokuwa jana umeniposti pamoja na Bella Mimuka. Bana, big up sana. Tukutane kwenye kipindi kijacho, maana anakuja na fresh zaidi. Nyuma kamera yupo Nigaman, mtoto mmoja fulani sana mweusi sana hivi. Bana, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.